Diamond hawezi kuacha kuchepuka, ichukue hiyo Zuchu bana. Hivi ndivyo mtu wa karibu mwenyewe pia na wasanii anamsanua Zuchu. Unajua ni nini? Huu ni wakati ambao Zuchu ataambiwa mambo mengi sana, ila ni yeye kuamua kuchagua lipi la kwenda nalo, kwa sababu moja tu. Hapa nitampa pongezi, lakini nitakurudisha pia juu ya kauli kubwa ambayo imetolea kwa mtu kama Diamond Platnumz. And of course pia utanisikiliza kwa makini then tutaenda sawa. Pia unaweza ukaniambia kama unahisi kuna ukweli kwenye hii kauli iliyotolewa, tutakuwa tunaenda sawa. Lakini ni kauli pia ambayo inashabihiana na ukweli ambao Diamond Platnumz mwenyewe amewahi kuzungumza. Hii nairudia ni kama kwa mara nyingine, inaweza kuwa kama mara 3, 5, 4 hivi nikizungumza kitu kimoja kwamba Diamond Platnumz by the way, yeye mwenyewe ameshajijua kwamba hatoweza kuishi ama ni ngumu kwa upande wake kuishi bila kuchiti ama kuchepuka. I think kuchepuka ndio kuchiti au vipi? Ndio hiyo kitu moja eh. So ukisikiliza kwenye ngoma yake Nawaza, kuna sehemu amesema hivyo kwamba anajijua ni bingwa wa kuchiti. So hili pia leo linakumbushwa kwa maana ya kwamba Zuchu asiwe surprised kabisa anaposikia Platnumz amecheat na mtu fulani. Sijui kama unanielewa kwenye hili. Japo kiubinadamu bana, Zuchu ana moyo pia au vipi? Waswahili wanasema mwanaume afumaniwi, anakutwa tu, lakini mtoto wa kike bana anafumaniwa. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao swala la kucheat inaonekana ni kipaumbele haswa kwenye maisha yake. You know what? Kwa sababu tumekuja kufahamu pia kama Diamond Platnumz amepita na list ya wasanii wengi sana hapa Bongo. Even though kuna wengine nafikiri hata hatuwafahamu bana. Yani ipo hivyo, yani nawaza nafikiri kuna wengine hata hatuwafahamu, yani kwa sababu kila siku zinavyokwenda ndio tunasikia huyu. Ushaisikia pia kuhusiana na Diamond Platnumz kutoka na mrembo Malkia Karen, na baadaye tukaambiwa yule mtoto ni wa Diamond. Si kwamba alisingiziwa tu, Malkia pia na Diamond Platnumz waliwahi kuwa na wakati mzuri wa kukutana kimwili. Watu kama kina okay sawa, kina Official Lane tumeona, kina Paula ndio hivi tunajua sasa hivi, kina Kajala unaambiwa wako ndani, Mange aliweka wazi. Kina Jacqueline Wolper kipindi hicho bana, unakumbuka ile story alieleza Harmonize kwamba alikuwa anamtaka Dai. Kina I say warembo wengi sana. So kwa nye namba ambayo Diamond Platnumz yupo nayo, lakini nafikiri kama ataamua kuchill na kuacha hizi mbanga, huenda ataacha kweli, kwa kuwa jamaa amekuwa akiupiga mwingi sana. Bahati nzuri amekuja kumaliza mchezo kwa kuzaa watoto na wanawake ambao wanatoka mataifa ya nje ya Tanzania. Hapa ni Tido na Tanasha, pale ni Zarina Hassan kutokea UG Uganda. Au vipi? Kwa Bongo bado hatuamini sana, kwa sababu kwa Hamisa drama ni nyingi. Hilo tumeliweka pembeni. Huyu hapa anaitwa DC wa Instagram, mwite Mwijaku, ameliweka wazi hili. Mwijaku ni moja kati ya wasanii ambao wapo karibu sana na artist wengi kutokea hapa Bongo. So Mwijaku anasema hivi, kwa anavyofahamu yeye Diamond Platnumz uwezo wa kuacha kuchiti hana. So ni Zuchu tu kama ataamua kuendelea kumvumilia kwa kile ambacho jamaa yupo nacho. Ni kama hulka tu ambayo ipo ndani ya damu. You know what? Mimi pia nimewahi kuwa na washikaji ambao swala la kupenda wanawake wengi lipo kwenye damu. Huwezi kumwambia chochote. Ni kweli anaweza kuwapa kesho sirudi tena, lakini sio rahisi. Unajua ni Diamond Platnumz si mlevi sana wa vitu kama pombe nini. And ni mtu ambaye hafuatilii sana mipira, hachezi sana hayo makamari. Unafikiri atakuwa anacheza vitu gani Diamond Platnumz Zuchu? So ushauri wa Mwijaku anasema hivi, Simba hawezi kuacha kucheat leo wala kesho. Lakini kubwa zaidi anakubaliana na Zuchu kwamba ni mwanamke mwelewa, kwa sababu juzi baada ya vita zote kutokea tumemwona Zuchu akimpikia Diamond Platnumz chakula safi kabisa, mapenzi yanaendelea fresh, wanaendelea kuenjoy. So Mwijaku akasema Zuchu pale kaupiga mwingi sana, ameelewa aina ya mwanaume ambaye anadili naye. Ila nikusanue tu Zuchu pia kwamba wanaume wa aina hii usiombe yeye akakufumania. Utaomba po. Yani usije ukajichanganya ukampiga tukio Diamond Platnumz, ataimba, atakuimbia hizo nyimbo. So hivyo ndivyo DC wa Instagram ametuacha na ushauri huo kwa interview moja ambayo ameifanya, na anaamini pia Simba uwezo wa kuacha kuchepuka ama kucheat hana leo wala kesho. So it's better tu pia kama wewe utaona kwamba umeamua kudili na aina ya mwanaume kama Simba, angalia zako, yani wewe baki na 50 zako tu bana, au vipi? So hivyo ndivyo, na mimi naamua kusign out midai hapa, ila baadaye nikirudi tutakuwa na mastori mengi sana kutoka hapa hapa mjengoni. Mimi nafikiri bye.
Baadaye itapendeza zaidi bana. Thank you.